Kiongozi wako ni utii, pamoja na ku appreciate yale ambayo anaweza kawa anafanya kama kiongozi, pamoja na kukubali yale ambayo anaweza kuwa anafanya kama kiongozi, lakini jambo kubwa ambalo tunaweza tukaonesha kukubali na kutenda, basi ni kuonyesha utii wetu. Jambo la tatu tukasema kutii ni kufuata maagizo au maelekezo kikamilifu, kwa maana ya kuyafanya, ikihusisha kuzingatia muda ulioelekezwa katika kutekeleza hilo jambo. Utii unazingatia muda, unazingatia maelekezo, lakini na muda. Tufike saa fulani, tunafika hiyo saa, kwamba utafanya jambo hili kwa wakati huu, unalifanya kwa jambo hilo kwa wakati huo. Kwa hiyo utii unahusisha swala zima la kuzingatia maelekezo kwa maana ya muda nao. Lakini pia tukasema kutii ni sura nyingine, ni sura ya unyenyekevu katika kutenda. Kutii ni sura ya unyenyekevu katika kutenda. Tunapokuwa tunatii, basi maana yake tutaingia moja kwa moja kwenye kutenda. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha kutii na unyenyekevu. Unapotii inaonyesha wewe ni mtu mnyenyekevu. Kwa maneno mengine, unyenyekevu unaonyeshwa katika kutii. Unyenyekevu unaonekana katika kutii. Mtu huyu ni mtii, basi ni vile anavyotenda kuliko tokana na kunyenyekea ndani ya moyo wake. Lakini pia tukasema kutii ni tunda analofaidi mwingine. Wakati wewe unayetii kwa namna fulani ni kama unaumia, ni kama inakugharimu, ni kama jambo ambalo ni gumu kulifanya, lakini kwa sababu inakupasa ulifanye, unalifanya. Lakini mwisho wa siku, pamoja na maumivu, unagundua ya kwamba kuna faida. Unagundua kwamba kumbe kutii kwangu si tu maumivu, si tu imenigharimu, lakini kumbe kuna faida katika kutii. Kumbe kuna uzuri katika kutii. Kumbe kuna kuinuliwa katika kutii. Bwana wetu Yesu Kristo kwa tendo lake la kutii hadi mauti ya msalaba, Biblia inasema Mungu alimkirimia jina kuu ambalo kila mwenye ulimi atakiri, kila mwenye goti atapiga goti lake akikiri kwamba Yesu ni Bwana. Alikirimiwa mamlaka makubwa, alikirimiwa ukuu kwa sababu ya tendo la kutii. Pamoja na kwamba ilimgharimu maumivu makali, pamoja na kwamba ilimgharimu kuonekana kwamba ni kituko katika jamii, na hasa wakati ule wa kwenda kusulubiwa, maana Biblia inasema wengine walimtemea mate, wengine walimpiga, alidharaulika. Ukisoma kitabu cha Isaya inaonyesha namna ambavyo Yesu alidharaulika tu kwa sababu ya dhambi zetu. Biblia inasema ya kwamba hata umuonapo, maana Isaya alikuwa anamuona miaka mingi kabla ya mateso yake, kabla ya kusulubiwa kwake. Labda nisome maandiko ya Isaya ambayo nashukuru Roho Mtakatifu ameniletea. Hebu fungua kitabu cha Isaya hapo haraka, ile sura ya 53. Biblia inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono Amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo, yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ukienda kitabu cha Wafilipi ile sura ya tule kitabu cha Wafilipi pale. Tule kitabu cha Wafilipi pale. Kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Tuanzie ule mstari wa 5. Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo. Na ukiendelea pale mbele kidogo anasema, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Maandiko haya yanashabihiana, maandiko haya yanaelekeana. Wakati Isaya miaka 700 kabla ya Kristo anamuona Kristo ambaye atakuja, anaona Kristo ambaye atakuja duniani, anamuona namna ambavyo itagharimu maisha yake akiwepo hapa duniani, na anaeleza namna ambavyo maisha yake atakavyokuwa. Anasema, ni nani anayeweza kueleza habari zake? Ni nani anayeweza akamtamani? Nani anaweza akaona na akamtamani? Alipigwa, alichubuliwa, aliteswa kwa ajili yetu. Kitabu cha Wafilipi kinaeleza ya kwamba iweni na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekesha hata ile mauti ya msalaba. Alinyenyekesha akawa mtii hata ile mauti ya msalaba. Mungu alimwadhimisha akamkirimia jina lipitalo majina yote, ambapo anasema kwa jina la Yesu kila ulimi utakiri, kila goti litapigwa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Alimkirimia, lakini ni baada ya kutii. Alimwadhimisha, lakini ni baada ya kutii. Alilinua jina lake, lakini ni baada ya kutii. Alimpa jina la tofauti, lakini ni baada ya kutii. Alimpa mamlaka ya kipekee, ni baada ya kutii. Kwa hiyo tunapotii pana faida, tunapotii kuna faida ambayo inakuwepo, hata kama kuna maumivu, hata kama kuna gharama, hata kama kuna mateso, lakini kuna faida. Na ukiweka mizani kati ya maumivu, kati ya gharama na faida inayopatikana na faida inayotokana na kutii, utaona mizani inaangukia kwenye faida, utaona mizani inaangukia kwenye faida. Jioni ya leo naomba nikutie moyo, kuna faida katika kutii. Sema amen. Kwa hiyo tukasema faida chache Zinazotokana na kutii. Faida ya kwanza tukasema maisha ya kutii husababisha kibali, yanasababisha kibali. Unakuwa na kibali cha Mungu, unakuwa na kibali cha Mungu, yanasababisha kibali. Tunapotii inasababisha kibali. Na weza nikasema ya kwamba kibali ni upendeleo ambao unaupata pengine bila sababu, kama vile ilivyo neema, kama vile ilivyo neema, kama vile ilivyo neema. Kwa hiyo tunapotii tunapata kibali. Maandiko ya Kutoka 19 mstari wa 5 anasema, sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli, na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anazungumza na taifa la Israeli akiwaambia ya kwamba ikiwa mtaitii sauti yangu. Kwa nini anasema ikiwa mtaitii sauti yangu? Katika maisha tunayoyaishi huenda kukatokea kila sababu ya mtu kutokutii. Inawezekana kukatokea kila sababu ya mtu kutokuonesha utii. Na kwa tabia ambazo Mungu aliziona katikati ya taifa la Israeli, toka anashughulika nao kuwakomboa, toka anashughulika nao kuondoa chini ya himaya ya Farao, vijitabia vyao, staili ya maisha waliokuwa wanaishi, alijua wazi ya kwamba hawa watu ni wa kutokutii, hawa watu ni wa kutokuamini. Kwa hiyo ni kama anachezesha kete mbele yao, ni kama anachezesha kete mbele yao ya kwamba ikiwa mtatii. Alishawafahamu ni watu wenye mioyo migumu, alishawafahamu ni watu ambao ni wakaidi, alielewa ni watu ambao ni kigeugeu. Leo ana msisimko wa kutii, kesho ana msisimko wa kutii. Leo ana msisimko wa ibada, kesho ana msisimko wa ibada. Anaona ni watu wana shida. Na waamini, furahini tunapozungumza ukweli. Furahini tunapozungumza ukweli. Usifurahi tunaposema ubarikiwe, tunaposema wewe ni mzuri, tunaposema wewe ni muungwana, tunaposema wewe unafaa. Hata wakati mwingine nikisema wewe una kiburi, furahi kwa sababu ni uponyaji kwako. Hata nikikwambia wewe ni mkaidi, furahi kwa sababu ni kwa ajili ya uponyaji wako. Mwingine ukimwambia wewe ni mkaidi na una kiburi, anaweza kahama na kanisa. Mchungaji kanitukana, mhubiri amenitukana. Kwa hiyo Mungu alielewa wana wa Israeli wana tatizo, ni watu kigeugeu, ni watu ambao hawana msimamo, ni watu ambao wakati mwingine wanabadilika licha ya kwamba wameona matendo makuu ya Mungu, wameona miujiza ya Mungu. Kwa mfano, yale mapigo makumi yale aliyoyapiga kwa Wamisri na lile la mwisho la kuuawa kwa wazaliwa wa kwanza ilitosha kuwafanya Waisraeli wasiwe na doubt, wasiwe na mashaka na Mungu. Lakini ndio hao walipofika mahali fulani wanasema, Musa, ungetuacha Misri, kule kuna matikiti, kule kuna matango, tungekula kule, kuna nyama, tungekula kule, umetuleta jangwani tuweze kufia huku. Watu ambao waliona miujiza ya Bwana. Wakati mwingine Bwana amewalisha kwa mana. Wakati mwingine Mungu amewapa maji kutoka katika mwamba wakanywa, na maji yakakata kiu yao. Watu ambao waliona Mungu akiwavusha katika ile bahari ya Shamu.
Lakini kuna vipindi walikuwa ni watu vigeugeu, hawakusimamia maamuzi yao. Mara ngapi umesimamia maamuzi yako ya imani katika Kristo? Mara ngapi umeamua kusimama imara na ukasimamia kauli yako na ukasimamia maamuzi yako na ukasimamia mapenzi ya Mungu katika maisha yako? How many times you have done such a thing? Mara ngapi umefanya jambo hilo? Ndiyo Mungu hapa ni kama anachezesha kete kwao. Anasema ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Ni kama vile, ni kama ana mashaka nao, ikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tuliona jambo lingine tukasema, licha ya kwamba unapotii unapata kibali katika maisha yako. Kwanza unapata kibali mbele za Mungu kama Bwana wetu Yesu Kristo alipopata kibali, lakini unapata kibali kwa wanadamu. Ukisoma nadhani Luka ile sura ya 12, sura ya pili nadhani mstari wa 52, inaeleza habari za Kristo. Labda tusome pale, hebu tuone. Ni Luka sura ya pili au sura ya kwanza? Tuone pale Luka sura ya pili. Shukuru Roho Mtakatifu analetea maandiko haya. Luka sura ya pili mstari wa 52. Biblia inasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Yesu akaendelea kukua akimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu alimpendeza katika maisha yake ya kiroho, na ndani ya maisha ya kiroho mlikuwepo utii, lakini wanadamu pia aliwapendeza kwa staili ya maisha anayoyaishi. Na kabla hajaanza kazi ule mwaka wa 30, miaka mingine alikuwa ni kijana, ameishi kwa wazazi, ameishi katika jamii, na ile jamii ilikuwa inamuona Kristo ni wa aina gani. Anaposema akampendeza Mungu na wanadamu, najaribu kukaa katika viatu vya wanadamu wakati wa Kristo ambao walikuwa wanamuona Kristo, mpaka Biblia inasema aliwapendeza hao wanadamu. Kwa maneno mengine, miongoni mwa vitu ambavyo viliwapendeza wale wanadamu wengine ni maisha ya utii wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia tukasema utii unasababisha kibali, lakini tukasema mtu lazima ajue neema ya kibali alicho nacho. Make sure you know for sure, hakikisha unajua kwa hakika unacho kibali cha Bwana ambacho kinatokana na tabia yako ya utii mbele za Mungu. Lakini ukishafahamu kwamba unacho kibali, tukasema kitunze hicho kibali, kitunze hicho kibali. Jambo la pili, kikuze, kitunze hicho kibali, kitunze hicho kibali, usiache kiondoke. Jambo la tatu, tukasema mtu anatakiwa kukuza hicho kibali, kikuze hicho kibali, kikuze hicho kibali. Tunakuzaje kibali? Moja, kwa kumcha Mungu. Mbili, kwa kufanya tunayotakiwa kufanya kwa uaminifu, kufanya tunayotakiwa kufanya kwa uaminifu. Lakini tukasema tunakuzaje kibali? Kwa kuwa wabunifu katika majukumu yetu ya kila siku. Be creative, uwe mbunifu katika majukumu yako ya kila siku. Hiyo itakusaidia kibali chako kikaendelea kukua. Lakini pia tukasema kuwa na mahusiano mazuri na watu, na miongoni mwa vitu ambavyo watu wanapenda wavione kwako na kwangu ni maisha ya utii. Unakuwa na kibali cha Bwana na kibali pia kwa watu. Lakini pia tukasema kibali kinakuondolea hatia juu ya jambo ambalo unatakiwa kulifanya. Vile vile na nadhani Niendelee hapa leo, niendelee hapa leo, niendelee hapa leo. Jambo lingine kwa kukimbia kimbia, tulizungumza kwa kukimbia kimbia na ikawa kama nimemalizia hapo. Ilikuwa kwa kukimbia kimbia, ikawa kama nimemalizia hapo. Napenda tuangalie kwa kina kidogo, tuangalie kwa kina kidogo. Kwanza kama utakumbuka, utii tukasema unasababisha watu wa kuamini, watu wa kuamini, watu wa kuamini. Nikatolea mifano hapa, nikazungumza sana watu wa kuamini. Tukazungumzia hadi masuala ya kukopa, unapokopa urejesha. Wangapi mnakumbuka? Lakini pia tukasema kwamba utii unafukuza mbali kabisa kiburi, kinasafisha, yani ile inasafisha njia yako, unakuwa uko salama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia pale mwishoni tukasema utii unasababisha baraka ya mema ya nchi, mema ya nchi. Na tuligusia gusia mambo kadhaa. Mfano tulizungumza habari za Ibrahim. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulizungumza habari za Ibrahim, ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, jinsi Mungu alivyomwita. Labda tusome pale, tuanzie hapo ile mistari haraka haraka tusome. Mwanzo sura ya 12. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza pale hadi wa 4 tutaruka. Anasema, kisha Bwana akanena na Musa. Oho, sorry, nafungua kitabu cha Mambo ya Walawi, ni Mwanzo 12. Mwanzo 12. Mwanzo 12. Mwanzo 12. Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza anasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, nenda mpaka nchi nitakayokuonesha. Nenda mpaka nchi nitakayokuonesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Jambo la nne, mstari wa tatu anasema, nami nitawabariki, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa, watabarikiwa. Jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa nne, basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Hiyo mistari minne inaonyesha Mungu anaanza kushughulika na Abraham, lakini turuke sura ya 17 nikupitisha haraka haraka, tulimzungumzia lakini tusome mistari pia. Ile sura ya 17 mstari wa kwanza tena hadi wa 4. Biblia inasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nawe nitakuzidisha sana sana. Mstari ule wa 3, Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Na tuende sura 22, twende sura 22, twende sura 22, twende sura 22, ni pale mbele kidogo, mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, e Ibrahim, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, Mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, akaenda zake mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa, ukamtoe samani. Anasema okay, mstari wa pili anasema, akasema umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahim akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahim akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahim akazitwaa. Sorry, twende mpaka mstari wa 11 hapo mstari wa 11 hadi wa 19. Baada ya watano ruka mstari wa 11 hadi wa 19, tumalizie hapo. Mstari wa 11 anasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshe kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Hapa naomba niseme kwa kifupi na niweze kuhitimisha. Nifuatishe haya maneno katika ule mstari wake wa 11. Naomba mnifuatishe wote kwa sauti kubwa. Naomba tuseme, ndipo malaika wa Bwana. Naomba turudie tena tuseme, ndipo malaika wa Bwana. Kwanza nigotee hapa katika theology. Ukisikia katika Biblia inasema malaika wa Bwana, ni tofauti na malaika wengine wengine. Nadhani tuna baadhi ya watumishi wa Mungu waliwahi kupata nafasi ya kuja hapa na wengine wakaeleza huduma za malaika. Malaika wako wengi ni mamilioni. Malaika wako wengi ni mamilioni, na ni watumishi wanaotutumikia. Na mara kadhaa katika Biblia pia katika matukio fulani fulani wameonekana, lakini ama kwa taito zao ama kwa taito hii. Kuna maeneo katika Biblia inasema malaika Gabrieli. Gabrieli ni malaika wa amani, wa habari njema. Ndio huyo alikuja wakati wa Bikira Maria akamwambia, salamu Bikira Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Tazama, utapata mimba na utazaa mwana, jina lake ataitwa Yesu. Ni malaika wa habari njema. Lakini kuna malaika mwingine tunaona katika Biblia mara nyingi ametajwa, si mwingine ni malaika Mikaeli. Mikaeli ni malaika wa vita. Na huyu tunaona wakati wa maombi ya Danieli akiwa anaomba.
Pambana na malaika wengine wakamletea habari Daniel ya kwamba tangu ulipoanza kuomba maombi yako yalipata kibali kwa Bwana. Sasa unaposikia katika Biblia kuna maneno yanasema malaika wa Bwana ni zaidi ya malaika wa kawaida kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Ni zaidi ya malaika wa kawaida kawaida. Twende wakati wa habari ya Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa katika lile tanuru la moto, baada ya kutoitii amri ya kiongozi aliyekuwa anawataka waweze kutekeleza jambo la kishetani. Tunafundishana utii, si kwa maana ya kutii jambo la kishetani, si kwa maana ya kutii mambo ya kishetani. Hasa wa vijana katika taifa la Babeli chini ya mfalme, na mfalme akaagiza, najaribu kufupisha hiyo story, kwamba watu wote watakaposikia mbiu, watakaposikia panda, watakaposikia kelele, waanguke na waisujudu ile sanamu. Wale vijana wakasema, kama uishivyo mfalme, sisi hatutaweza kuiabudu ile sanamu. Ndipo Biblia inasema kwamba tanuru likachochewa mara saba, moto ukawa mkali, na vijana wakatupwa katika lile tanuru la moto. Baada ya kutupwa katika lile tanuru la moto, kwanza waliowatupa wenyewe wakalambwa na ule moto, wakalambwa na makali ya ule moto, vijana wakiwemo mle ndani. Siku inayofuata mfalme anakuja kuangalia kwenye ile tanuru, anaona vijana watatu bado wamo mle ndani, halafu anasema, na mbona naona wako kama wanne? Si tulitupa vijana watatu, naona kama wapo vijana, wapo watu wanne, na yule wanne ni kama mwana wa miungu. Naona kama kuna mwingine mwenye sura ya mwana wa miungu, yupo mtu wanne. Jamani, hakuwa malaika wa kawaida, hakuwa malaika wa kawaida. Anasema naona mwingine ambaye yuko humo ndani ni kama mwana wa miungu. Kwa taarifa yako, Mungu alishuka katika lile tanuru. Mungu alishuka, malaika alishuka, Bwana Yesu alishuka katika lile tanuru kuhakikisha makali ya moto hayawarambi akina Shadraka na Meshaki na Abednego. Good news tonight, habari njema jioni ya leo, kama kuna lolote unalipitia halitakumaliza kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna shida haitakumaliza kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna jaribu halitakumaliza kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna kila aina ya mashambulizi hayatakumaliza kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu anasema ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Nebukadneza yule mfalme anasema, jamani, no, tulitupa watu watatu, lakini naona kuna mtu wanne hapo. Naona kama kuna mtu wanne hapo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Juu ya maji akikifuata chombo. Kutabika kwa chombo sio mwisho wa safari. Hata ukichechemea chombo kinakwenda. Hata kama kuna upinzani chombo kinakwenda. Hata kama kuna mawimbi chombo kinakwenda. Kutabika kwa chombo sio mwisho wa safari. Maana zamu ya nne ilitoa majibu, ilitoa majibu. Na kwenye tanuri tunaona mtu wa nne alitoa majibu, alitoa majibu. Jamani, sema amen. Hey, hebu sema hey, hebu sema hey. Haleluya. Turudi kwenye andiko letu ili nimalizie hapo. Katika kitabu kile cha Kutoka tumesoma habari za Ibrahim. Tunaona Biblia inasema malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana, tuliishia hapo. Nilikuwa nakufafanulia kwamba huyu malaika wa Bwana hakuwa wa kawaida. Na mimi nataka jioni ya leo malaika wa Bwana akutembelee tu kwa sababu umeonyesha utii wa kuja jioni ya leo kwenye Evening Glory. Nataka malaika wa Bwana kwa kuonyesha kwako utii akutokee kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema malaika wa Bwana. Semeni amen. Semeni amen. Huyu ndio wakati fulani Joshua anapambana, anapigana vita, akatokea malaika wa Bwana ameshika upanga namna hii. Jamaa akamuuliza, uko upande wetu au upande wa adui? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, mimi ni amiri jeshi mkuu wa jeshi la Bwana, nimekuja niwapambanie. Kwa kuonyesha utii, malaika wa Bwana huwa anatokea. Ibrahim alipoonyesha utii, malaika wa Bwana alitokea. Ibrahim alipoonyesha utii, malaika wa Bwana alimtokea. Jamani, semeni amina. Sikiliza, sura ya 12 mstari wa kwanza inasema tu Bwana akamwambia Ibrahim, toka wewe katika jamaa yako. Baada ya hapo tunaona Ibrahim amekwenda, lakini katika hii sura sasa, baada ya Ibrahim kutii kwenda kumpeleka mwanaye na kwenda kuamua kwenda kumchinja, kumtoa dhabihu, hapa haisemi tena Bwana akasema naye, pale Biblia inazungumza, anasema ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahim, Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Mungu ni wa timing. Wakati ameshika kisu anataka aweze kumchinja mwanaye, ndipo sauti ikasikika ikasema, Ibrahim, Ibrahim. Wakati ameshika kisu kwa kutii, wakati wa kushika kisu kwa kutii, wakati wa kushika kisu kwa kutii, anasikia sauti inasema Ibrahim. Akasikia ile sauti ikimwita. Wakati wa lile tendo, naomba unapofanya tendo la kubeba Biblia, unasema ni wakati wa ibada, Bwana aseme na wewe. Wakati ambapo unasema napiga magoti kuomba, Bwana aseme na wewe. Wakati ambapo unasema ninapeleka dhabihu, Bwana aseme na wewe. Naomba wakati ambao unasema ya kwamba ninatii hili jambo, Bwana aseme na wewe. Sema amen. Sio kila wakati Bwana anasema na mtu. Hebu sema sio kila wakati Bwana anasema na mtu. Hebu sema sio kila wakati Bwana anasema na mtu. Kuna wakati Mungu hata kama hakupanga inamlazimu aseme na mtu. Na mimi nataka katika wiki hii kabla ya